Tiba shufaa ni nini?
Naomba niseme tiba shufaa ni palliative care.
Palliative care ni nini?
Ni tiba ya wagonjwa wasiojiweza na hospitali wamethibitika hawawezi kupona kwa maradhi walionayo.
Okay.
Na haya ni maradhi sugu.
Kwa hiyo ni wale watu ambao wanaangalia wanahitaji uangalizi kwa muda wao wote.
Yaani wamekuwa ni tegemezi kwa ujumla. Yaani hawezi akafanya chochote bila kusaidiwa na ndugu. Mfano kula chakula, kuogeshwa, kusaidiwa, yani vitu vyote ambavyo atahitaji asaidiwe ili maisha yake yaende vizuri, kusafishwa vidonda ambavyo alivyonavyo. Mwingine ana kisukari, hawezi akakumbuka kujinywesha dawa mpaka apewe na ndugu, kwa sababu tayari inakuwa imeathiri sana. Kwa hiyo vyote hivyo viko katika tiba shufaa.
Da.
Ndio.
Mimi kwa sababu na mimi pia nimekuwa nikiishi na yani tuna mgonjwa mtoto wangu. Kwa hiyo mama yake nadhani ameshakuwa ana PhD, kama sio PhD ana PWX, ana XYZ zote anazo.
Yeah.
Yani anaweza mpaka unashangaa.
Sasa wewe, kwa sababu sio kila mtu anaweza. Wengine, yeah.
Yeye maana mimi sinakuwa na mimi niko na mapilika pilika, lakini yeye anaweza mpaka nashangaa.
Yeah. Yeah.
Kwa hiyo wanaweza wakaongezewa kusoma.
Ujuzi, yani ni wataalamu wa afya ambao watatumika kwenda kuwaelekeza ndugu, kwa sababu wagonjwa wa tiba shufaa inafika muda unamwambia ndugu rudi naye nyumbani, kamuuguze nyumbani. Sasa kule nyumbani unakuta mtu yule ndugu hajui afanye nini, na saa nyingine akimlisha mgonjwa anaweza akapaliwa akapoteza uhai. Lakini hawa wataalamu wa afya ambao watapewa hii kozi wanaweza wakawa elekezi kwa hawa ndugu ili waweze kukaa na wagonjwa wao vizuri, waweze kuenjoy maisha yaliyobaki. Nikiwa na maana kwamba kuna mara nyingine hospitali tunasema huyu mgonjwa rudia naye nyumbani, hawezi pona. Sisi kama wanadamu tunafikiria labda ndani ya wiki anaweza akaondoka, lakini kuna wengi tunashuhudia wanakaa hadi miaka, japo sisi kibinadamu.
Akafa.